J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club chini ya Rais Engineer Hersi Said leo tarehe 16 mwezi wa 3 2024 wamekutana kwenye kikao maalum cha utendaji kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Kikao hiki kilijikita katika mambo mawili: hatua ya mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, lakini pia ujenzi wa uwanja wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sport Info, story kubwa inatokea hapo siku ya leo. Kama bado hauja subscribe, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa taarifa kubwa kuhusu kikao hiko, Ally Kamwe kupitia peji yake ya Instagram ameandika baadhi ya vitu hapa akiwatia moyo, lakini pia akiwataka mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wafahamu kwamba viongozi wana mambo makubwa mawili ya kuyafanya, lakini pia akiwaambia ajayo yanafurahisha kwa sababu klabu ina maono mazuri sana hapo baadaye kwa mashabiki zake, lakini pia na maono mazuri sana kwa ajili ya maendeleo binafsi ya klabu hiyo. Ally Kamwe kupitia ukurasa wa Instagram akiposti picha ya kamati hiyo ikiongozwa na rais wa klabu hiyo Young Africans anaitwa Engineer Hersi Said, akisema kwamba alhamdulillah, kwenye upande wa football kwa hii misimu miwili uongozi chini ya Rais Engineer Hersi Said umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Champions League msimu huu insha Allah wanasaka kombe la tatu, kombe la Azam Sports Federation Cup, ngao ya jamii, medali ya mshindi wa pili CAF Confederation Cup. Rekodi ya unbeaten kwenye ligi, tayari tuna robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefikia katika msimu huu wa mwaka 2023-24, lakini pia baadhi ya mafanikio akizungumzia ya mwaka 2022-23, akisema kwamba ziko rekodi nyingi zaidi klabu yetu Young Africans imeziweka kwenye pitch chini ya uongozi wetu huu wa sasa hivi, tena ni katika kifupi mno. Wakati tukiendelea kufurahi na ubora wa timu yetu uwanjani, viongozi wetu hawajabweteka na tukitumia mafanikio hayo kama kichaka cha kutofanya maendeleo mengine ya klabu yetu. Yako mambo mawili muhimu mbele ambayo tumeyaweka kuyafanyia kazi kwa sasa. Kwanza, hatua ya pili ya mchakato wa mabadiliko. Pili, ujenzi wa uwanja wa Yanga. Wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusu nini kinafuata baada ya phase ya kwanza ya transformation kukamilika, lakini ni lini Young Africans uwanja wetu utakamilika? Maswali haya mawili hivi karibuni yatapata majibu yake, majibu yatakayokupa furaha zaidi mwananchi kuendelea kujivunia kuchagua kushabikia Young Africans. Jambo zuri kwetu, hamna atakayeuzwa wala kukopwa. Tukae tayari wananchi, kikao maalum cha kamati ya uendeshaji kimekaa leo kwa ajili ya ajenda hizo kubwa zenye manufaa makubwa kwa klabu yetu. Mazuri yanakuja Jangwani. Huyo ni Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika baadhi ya mafanikio, lakini pia akiweka wazi kile ambacho kimejadiliwa siku ya leo na kamati hiyo ya utendaji klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Nipe maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Ally Kamwe, ukiwa kama mdau wa soka, unaiona wapi klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na hiki ambacho anakiandika Ally Kamwe na uongozi wake ukiendelea kuboresha makubwa zaidi kwenye klabu hiyo ambayo tunaiona tunashuhudia mafanikio mbalimbali wakiweza kuyafikia, ambayo labda kwa miaka kadhaa iliyopita, katika misimu mingi iliyopita hawakuweza kufikia mafanikio hayo. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international, ambayo kwa hivi sasa inakutangazia huduma kwa bei nafuu sana, wala usiogope vioo. Tunaposema karibu upendeze, tumedhamiria kukupendezesha. Fika katika saluni yetu ya Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil.
Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma mbalimbali kama black, facial, steamer, manicure, pedicure na huduma nyinginezo. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.